Ajichagulie.
Naye akawaambia, "Nikamateni, mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa
Hakuwa na choyo. Nikamateni, nitupeni baharini, basi bahari itatulia. Tulia kidogo. Mnaona, yeye mwenyewe nafsi yake ilikosa raha, na yeye mwenyewe alijiona kabisa kwamba nisipojieleza bado kufa kuko pale pale, na kuliko nife na wote hawa, acha niende peke yangu, kuliko kanisa lipotezwe na mtu mmoja, kuliko kanisa la watu 50 likapotezwa na mchungaji mmoja. Yuko wapi huyo Yona ajichagulia adhabu? Tunahitaji kuzisema habari za wazi, tunahitaji kuhubiri kwa uhuru, tunahitaji kupata amani. Huyu Yona wa makanisa yuko wapi? Huyu Yona wa taifa yuko wapi? Huyu Yona wa serikali yuko wapi? Tunahitaji kupata uhuru, tunahitaji kumhubiri Kristo kwa amani. Na ajichagulie adhabu. Kama kuna hofu ya Mungu inapita, huyo Yona apigwe na hofu ya Mungu. Tunahitaji amani, tunahitaji upendo. Ajichagulie adhabu. Yona akawaambia, mkinitupa tu mimi, chombo kitakuwa salama, bahari itatulia. Aliingiwa na hofu ya Mungu, lakini alikuwa amebeba utu ndani yake ya kufikiria kupoteza hawa watoto wadogo, kufikiria kupoteza kanisa la Mungu, kufikiria kulipoteza taifa, kufikiria kuipoteza serikali, kufikiria kupotosha maandiko. Akasema, nitupeni mimi kwenye bahari ili chombo kiwe salama. Kuna mtu ananielewa? Na wale jamaa wakasema, walikubaliana naye, lakini kabla ya kumtupa nao waliomba ili damu ya Yona isiwe juu yao.
Isiwe juu yao.
Haleluya! Na waliomba, soma tu pale pambe,
Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu.
wale watu.